Na shirika la kutetea haki za watoto linaitaka serikali kuwapeleka maafisa usalama katika shule zote humu nchini. Hii ni baada ya wanafunzi kujeruhiwa wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Kamila Akech na kina cha taarifa hiyo.
Mkurugenzi mkuu wa shirikisho la kutetea haki za watoto Timothy Ekesa amesema wanafunzi wengi walijeruhiwa kwa maandamano, na ili kuimarisha usalama, amesema pana haja kuweka maafisa wa usalama kwa mashule humu nchini.
Let the schools be protected. We urge the schools to all have gates. Let them have better protection around themselves so that we don't also have people running into the schools. Let them have watchmen. Let them have places that can be able guarded. And we also are appealing to the security forces. Let them guard the installations. Schools are places of installations, critical installations.
As a teacher, we have really, really experienced low turn up or no turn up in school at all because of the fear. The children are not at peace. When they are in class and they are being tear gassed.
Alidokeza kuwa maandamano hayo yanatatiza elimu, tukio linalowalazimisha wanafunzi kusalia nyumbani wakati wa fujo hizo.
Kindly, we are creating a future generation that which they will only learn from the government officers, from the adults, from those peers, that which when we want to come up to a solution, we must protest, we must break people's properties, of which that is a very negative picture to the children of this beautiful nation.
To bring these issues on behalf of the pastoral child who have been highly affected as a result of this maandamano, and therefore I appeal to the government and the opposition leaders to respect the constitution and have a dialogue so that things will move as required.
Huku chama cha Azimio ukisisitiza kuwa maandamano yataendelea hadi Ijumaa, viongozi wameomba kuweka kando chuki zao na kutoa fursa kwa mashauriano. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Kamila Akech.